Ni asubuhi nyingine njema kabisa, mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana. Mimi naitwa Tagato James Tagato, na huu ndio wasaa mzuri ambao nakupitisha katika yale ambayo yamepewa kipaumbele katika kurasa zetu za magazeti, tukianza na gazeti la DailyNews na habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti la DailyNews ni Samia mwenyekiti CCM. Lakini habari nyingine, wachambuzi wasifu mchakato wa kumpata mwenyekiti CCM ulivyo. Na habari nyingine katika ukurasa wa mbele katika gazeti la DailyNews, mikakati sekta ya madini kuongeza mapato. Katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la DailyNews, Simba yapaa viwango CAF, Tanzania kupeleka washiriki wanne michuano ya vilabu. Hiyo ni habari kubwa na yenye manufaa na ni habari njema kwa vilabu Tanzania na mpira wa Tanzania. Lakini habari nyingine, Yanga kukutana na Tanzania Prisons leo katika michuano ya FA. Lakini habari nyingine pia, Waingereza kupinga unyanyasaji mitandaoni. Katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wa mbele habari kubwa, Samia kuandika historia nyingine. Hiyo ni habari kubwa ambayo utaisoma katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine, wafanyakazi wasubiri kishindo cha Rais Samia. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa tatu. Madini yaweka vipaumbele 7, ukurasa wa pili. TIC yasajili miradi ya ajira 13,857, ukurasa wa 16 una undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine, NMB yaongeza faida kwa asilimia 38. Sasa tukielekea katika ukurasa wa nyuma ambako huko habari za burudani na michezo ndio zinaandikwa katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa, Azam FC biashara za tinga 8 bora FA, Simba hainifungi tena asema Baraza. Lakini Prisons Yanga kufa ukupona leo, hiyo ni habari kubwa. Gekul ataka Profesa J nina deni kubwa, ukurasa 21 una undani wa habari hiyo. Sasa kwa hayo na mengine mengi, hakikisha wajipatia nakala magazeti haya mawili, ni gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la DailyNews. Mimi naitwa Tagato James Tagato, na niendelee kukumbusha kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, na kwenye website zetu ile ya HabariLeo, DailyNews pamoja na SpotiLeo.